Da, hizi ni za kweli jamani? Kweli Mungu ni fundi. Mhusika mkuu wa filamu ni mvulana mdogo wa shule ya upili aitwaye Jason, ambaye anafuatiliwa kwa mziki wake kwenye mtandao. Anarekodi video na anatangaza kwa mashabiki wake kwamba amehamia kwa shule mpya St. Adelines, chuo cha Kikatoliki kusini mwa California. Kisha anamaliza video kwa kuimba wimbo mzuri. Katika onyesho linalofuata tunaona mwanamke asiyejulikana ambaye anaua mtu na kumficha mwili wake ndani ya gari na ana nguo kama mtawa. Wakati huo huo, Jason na dada yake Zoe wanawasili katika shule hilo mpya pamoja na wazazi wao. Wanakaribishwa na mwalimu mkuu Sister Rebecca ambaye anawafahamisha kuhusu sheria za shule. Dada Rebecca pia anawatambulisha kwa Sara, mwenzie wa Zoe. Inaonekana Sara ana mapenzi na Jason kutokana na haiba yake na umaarufu wake kwenye wavuti. Baadaye mwalimu mkuu anamkaribisha mwalimu mpya mtawa kutoka Montana aitwaye Dada Sophia White. Wakati wakimwonyesha watawa hao wawili waligongana na Jason kwenye uwanja wa mchezo wa shule. Jambo la kushangaza ni kwamba Dada Sophia anampata Jason kuwa mzuri na anaonekana kupendezwa naye. Pia inafichuliwa kuwa yeye ndiye yule dada muuaji kutoka hapo awali. Jina lake halisi ni Lauda, lakini anaonekana kuiba utambulisho wa Sofia. Baadaye usiku huo, mtawa mdogo mwenye kuvutia na wa ajabu anapumzika kitandani akitazama moja ya video za mziki za Jason. Kwa kushangaza hata kumbusu kwenye skrini. Kitendo hicho kinaonekana kuwa cha ajabu kwa mtawa na ni dhahiri kwamba anavutiwa na mwanamuziki mchanga. Angependa kuhudhuria misa yake wakati wowote. Asubuhi iliyofuata, dada Sofia anaanza siku yake ya kwanza shuleni. Mara moja darasani, yeye huweka macho yake kwa Jason, lakini hukasirishwa na wivu wakati anamuona Sara wakitaniana. Kwa hiyo anamhamisha Sara kwenye dawati la kwanza, jambo linalomkera sana Sara. Kisha Sofia anajiandaa kuanza masomo yake, lakini hapo hapo Zoe anamkumbusha kuhusu sala ya asubuhi huwa wanayo. Kusikia hivyo, Sofia kwa uoga anaagiza darasa kuanza kuomba, lakini anashindwa kujisomea neno hata moja. Baada ya darasa, Zoe anashiriki mashaka yake na mwalimu mpya na Jason, lakini hajali na anaondoka zake. Kisha akakutana na Sofia na kumwomba msamaha kwa utovu wa nidhamu darasani mapema. Mtawa anauliza ikiwa yeye na Sara wako pamoja, lakini Jason anakanusha. Hata hivyo, siku iliyofuata Sofia anawapata wawili hao wakicheza. Akiwa amekasirika, anampeleka Jason na kuanza kumtishia Sara kwamba atamsimamisha shuleni. Sara anamkumbusha mtawa kwamba hana nguvu juu yake, kwani babake ni mfadhili wa shule. Kisha Sara anaondoka kwa ujasiri akimwacha mtawa akiwa amekasirika na kuudhika. Baada ya darasa, Sofia anamwomba Jason abaki nyuma, jambo ambalo Zoe kwa mara nyingine tena anaona ajabu sana. Mara tu wakiwa peke yao, Sofia anakabiliana na Jason kuhusu siku nyingine, akiuliza kwa nini alidanganya uhusiano wake na Sara. Inaeleweka kuwa Jason anabaki kuwa bubu, lakini Sofia anamwomba wakutane katika makazi yake zaidi kujadili jambo hilo. Wakati wanafunzi hawaruhusiwi kutangatanga katika vyumba vya walimu, Jason anasitasita, lakini Sofia anatishia kumripoti kwa bodi ya shule ikiwa hatafanya alichokiuliza. Kwa hivyo kijana mdogo asiyejua hana chaguo lingine isipokuwa kufuata. Baadaye Jason alipofika kwenye chumba cha Sofia na anakaribia kubisha hodi, anaanza kwa mshtuko kuvua nguo zake za ndani kwa ajili yake. Jason anaogopa na kuchanganyikiwa. Anatazama haya yote yakishuka kupitia mlango, na hivi karibuni anajisikia vibaya na kuondoka hapo. Wikendi ambapo wanafunzi wanajiandaa kwenda nyumbani, kwenye maegesho, Sofia amejawa na hasira na wivu anapomwona Sara na Jason wakikumbatiana. Mwalimu mkuu anamkatiza na kuzungumza kuhusu kazi fulani za shule. Hata hivyo, Sofia anamfahamisha kuwa pia yeye atakuwa mbali kwa ajili ya wikendi kwa kuwa amefanya hivyo kumtembelea shangazi yake mgonjwa. Mara baada ya kurudi nyumbani, Jason anakosana na babake. Inabainika kuwa mzee huyo haungi mkono uamuzi wake wa kufanya mziki. Kwa kweli anataka mwanaye awe zaidi kama dadake Zoe. Baada ya mabishano makali, Jason anaacha chakula cha jioni na kwenda kwenye bwawa kwa muda fulani peke yake. Hata hivyo, bila yeye kujua, Sofia mwenye mawazo mengi anamfumania hadi nyumbani kwake. Anamtazama kwa kushangaa akicheza gita karibu na bwawa. Siku ya Jumatatu usiku, wanafunzi wanaporudi shuleni, Sofia anaingia kisiri kwenye chumba cha kulala cha Zoe na Sara. Wakati huo huo, mwalimu mkuu Rebecca anamuona na kuanza kumfuata. Kisha Sofia anaingia ndani ya chumba cha wasichana na kuweka bangi kwenye kitabu cha Sara, akitarajia kumtoa njiani kwa kumsimamisha shuleni. Baada ya kumaliza mipango yake, Sofia anarudi kwenye chumba chake na kusimamishwa na mwalimu mkuu akirudi. Alipoulizwa kwa nini anazurura katika bweni la wasichana kwa kuchelewa sana, Sofia alidanganya akisema yeye alikuwa anafuatilia usalama. Kusikia haya, mwalimu mkuu anaondoka, lakini bado anashaka. Siku iliyofuata darasani, mpango mbaya wa Sofia unaanza kazi anapowauliza wanafunzi kufungua vitabu vyao kwa ukurasa fulani. Sara anashtuka kuona bangi kwa kitabu chake ambacho Sofia anakinyanyua haraka na kuripoti kwa mwalimu mkuu. Matokeo yake maskini Sara ni kusimamishwa shule, lakini mtawa huyo mwovu bado hajamaliza mipango yake.
Anafanya ukaguzi wa usalama wa shule katika bweni la kila mtu. Wanakuta chupa ya pombe kwenye chumba cha Jason, chupa ile ile Sofia alikuwa anakunywa kwenye gari lake usiku uliopita. Inageuka kuwa alipanda chupa kwenye chumba cha Jason ili aweze kumfanya ajiunge na adabu ya huduma za jamii, ambapo itampa kisingizio cha kumtongoza zaidi. Wanapoipata ile pombe, Sofia anajifanya kumwonea huruma Jason na kuomba mbele ya mwalimu mkuu na bodi ya shule ili asisimamishwe shule. Badala yake anamtaka abaki mwishoni mwa juma ajishughulishe na huduma za jamii. Mwalimu mkuu anashaka kidogo juu ya wazo hilo, lakini baada ya kufikiria kidogo yeye anakubali. Katika onyesho linalofuata, kila kitu kinakwenda sawa kwa Sofia wakati anamtongoza Jason. Wakati yuko kufanya kazi katika bustani ya shule, anafungua vifungo vyake vya shati lake, na ingawa kijana hajisikii vizuri mwanzoni, hawezi kuondoa macho yake kutoka kwake. Na usiku, Sofia hatimaye anaweza kumpeleka katika chumba chake mwenyewe, huku anarekodi hati hiyo kwenye simu yake ya rununu. Asubuhi iliyofuata, Jason anaonekana kuwa na wasiwasi na hatia. Hata hivyo, anaondoka kwenye chumba chake cha kulala kupata hewa safi. Wakati huo huo, Zoe anafika chumbani kwake akimtafuta kakake, lakini anashangaa wakati anamshika Sofia akinusa nguo za Jason. Zoe anapokabiliana na mtawa huyo, anaambiwa kwamba ataripotiwa kwa bodi kwa ajili ya kuwa katika bweni la kijana. Zoe kwa kusita akatoka na kumwendea Jason na kumuuliza ni nini kinaendelea, ila Jason haonyeshi chochote, akijifanya kuwa kila kitu kiko sawa. Wakati huo huo, Laura anamchukulia Zoe kuwa tishio na anapanga mikakati ya kukabiliana naye. Baada ya darasa, anamwomba Zoe abaki na kumwonyesha matokeo yake ambayo ameshindwa. Zoe hawezi kuamini kwa sababu amekuwa mwanafunzi mzuri kila wakati. Laura anajifanya kumjali Zoe na kumpa nafasi ya pili. Anamwomba Zoe abaki baada ya shule kwa ajili ya mtihani tena. Kwa makusudi anaacha majibu kwenye dawati. Kama alivyoelekezwa, Zoe anafika darasani kumfanyia mtihani tena na anaona majibu mezani. Akiwa anatazama ghafla, Laura anaingia darasani na kuripoti kwa dada Rebecca kwa kudanganya. Hata hivyo, mwalimu mkuu huona ugumu kuamini, kwani Zoe huwa anaongoza darasani lake kila mara. Baadaye askofu anatembelea shule na anakaribishwa na mwalimu mkuu. Wakati wa mazungumzo yao, anauliza ikiwa dada Sofia anafaa katika shule hiyo mpya. Anamtaja kama miali ya jua, ambapo mwalimu mkuu anaona ni vigumu kuamini kwa vile Sofia anayemfahamu ni tofauti kabisa na vile askofu anamweleza. Mwishoni mwa juma lijalo, Sara anamwalika Jason kwenye sherehe nyumbani kwake na kumwambia alete gita lake. Wakati wa chakula cha jioni, Jason anauliza wazazi wake kama anaweza kuhudhuria sherehe, lakini mazungumzo hatimaye inageuka kuwa mabishano kuhusu mustakabali wake. Bila kujali, Jason huenda kwenye sherehe ya Sara bila kujua kwamba amefuatwa na Sofia. Mara baada ya kufika, Sara anamkaribia na kumpeleka chumbani kwake. Anajaribu kumbusu, lakini anashikwa na fujo zake mwenyewe, kwa hivyo anaondoka ghafla bila maelezo yoyote. Kisha Jason ananyakua chupa ya bia na kuondoka kwenye sherehe, huku Sara akimfuata nyuma. Hata hivyo, anashikwa na butwaa anapogundua kuwa gari lake limeharibiwa, ambayo Sofia kuna uwezekano mkubwa kuwa ni moja ya kazi zake. Katika tukio lililofuata, Jason karibu aingie kwenye matatizo na polisi, lakini bahati kwake Sofia anafika kwa wakati mwafaka ili kusuluhisha suala hilo. Baada ya hapo, Jason anamwambia kwamba amelewa sana, hawezi kwenda nyumbani katika hali kama hiyo, ambayo inakuwa fursa nzuri kwa Sofia. Anampeleka kwenye nyumba yake. Mara baada ya hapo, mtawa anauliza Jason kuondoka nchini pamoja, lakini kwa bahati nzuri anatoka katika hali yake ya ulevi na kukimbia kutoka mahali hapo. Asubuhi iliyofuata, Zoe na Jason wanapojiandaa kwenda shuleni, gari la kutiliwa shaka likiendeshwa karibu na nyumba yao, baada ya kugundua kuwa gari hilo si la mtu mwingine bali ni Sofia. Baadaye Jason anaporudi kwenye chumba chake cha kulala, kwa mshtuko anampata Sofia akiwa amepoteza fahamu kwenye chumba chake cha kulala kitandani. Pia anaona chupa ya vidonge kwenye meza na anahitimisha kwamba alifanya jambo lisilofikirika. Kwa hofu anamfanyia CPR kwa haraka akitumaini kumrudisha kwenye fahamu, na hapo hapo ndipo yule mtawa mbishi ghafla anaamuka na kumbusu. Kisha anafichua kwamba alikuwa akidanganya tu kifo chake ili kuona kama anamjali. Akiwa amekasirishwa, Jason anatishia kumripoti kwa bodi la shule, lakini badala yake anarudi kwake kwa kufichua kuwa ana video yao pamoja. Hii inamwacha Jason katika hali ya mshtuko mkubwa. Siku iliyofuata Sara anarudi shuleni, jambo ambalo Sofia alikasirika. Anahisi kutishiwa, akaingia kwenye chumba cha Sara na kumkuta kuoga. Kisha anapiga kichwa chake ukutani na kumuua hapo hapo, lakini anaweka eneo hilo kuonekana kama ni ajali. Baada ya muda, Zoe anampata mwenzake amekufa kwenye bafu. Siku iliyofuata anakabiliana na Jason na kumuuliza kuhusu uhusiano wake na Laura ambaye ni Sofia. Mwanzoni anasisitiza, lakini Zoe anapoendelea kumkandamiza hatimaye anafichua kila kitu. Zoe anaamini kwamba Laura sio mtawa halisi, kwani ana tabia tofauti. Kwa sababu hiyo, wanaamua kuingia ndani ya chumba cha Laura ili kutafuta ushahidi. Huko wanapata kompyuta yake ya mkononi ambayo imejaa picha za Jason na pia kujifunza hilo jina lake halisi ni Laura. Wakati huo huo, mwalimu mkuu anapata habari kwamba Sofia amekuwa akidanganya kuhusu shangazi yake kuwa mgonjwa. Anamkabili kwa hasira kuhusu hilo.
na kutishia kuripoti kwa mkurugenzi wa shule. Hata hivyo, kabla ya kusema zaidi, Sofia anampiga taa kichwani. Muda kidogo baadaye, ndugu hao wanafika kwa nyumba ya dada Rebecca, lakini hawezi kuitika, wanakimbilia kanisani. Muda si muda, Raula pia anafika pale na kumwona Jason akiwa ameshika kompyuta yake ya mkononi. Anasisitiza andamane naye, lakini Zoe anamwambia mwache peke yake. Hili linamkasirisha Laura, akampiga Zoe, kisha anaendelea kumaliza Jason, lakini Rebecca anafika kwa muda na kuvuta mgongo wake. Mwanamke huyo kichaa anamnyonga Rebecca, lakini Jason anachukua fursa ya kukengeushwa na kumchoma kwa nyuma, hatimaye kumuua. Onyesho la mwisho la sinema linaonyesha wakihitimu kutoka shule ya upili. Licha ya yote yaliyotokea, sasa wanatazamia kuishi maisha yao kamili tena.